Teva Film Production.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
E bwana, mambo vipi popote pale ulipo, karibu katika mpango wa Inside Bongo Wood. Yani tunasema nini? Tunapaa juu ya jiji la Dar na tunatua kila kona kukuletea wewe mahojiano ya ana kwa ana na wasanii waigizaji ambao unawapenda. Mtu wangu niite Silva, undo unaitwa Next Level ya Bongo Wood. Wiki hii tuko na nani?
Inapata ukombozi. Halafu ndio tutajua elimu mliokwenda kuisomea tunapata faida kwa masilahi ya himaya ya mizimu. Sawa sawa jamani.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Tumeelewana kabisa.
Yes, anajulikana kama Fadhili Msisiri mtu wangu, lakini wengi mnamfahamu kama Msisiri mtu wangu. So come with me, twende naye tukutane naye anavyofanya yake kwenye location.
Unasemaje bwana Buntu?
Nirudi nyumbani baba kupumzika.
Umerudi nyumbani kupumzika?
Nimekuja kupumzika nyumbani baba.
Kweli?
Kweli nimerudi nyumbani kupumzika.
Hayo unasema yanatoka rohoni kweli?
Yanatoka rohoni baba, nimekuja nyumbani kupumzika.
Umechoka ile kazi uliokuwa unafanya?
Kazi gani baba tena?
Wewe hujui?
Si ndio maana nikauliza kazi gani baba?
Sikiliza. Usinizunguke, mimi mtu mzima. Mimi ndo Dondola. Yanaifanya yote mimi najua. Wewe mambo uliokuwa unafanya huko mimi najua. Sasa usitake hapa mimi nikutangazie sifa mbaya. Wewe uko kukaa, wewe uko jambazi.
Baba, taarifa hizi kakuletea nani?
Mimi najua. Wewe jambazi mkuu kabisa, ukiingia sehemu wewe unaua. Wewe.
Sio za kweli taarifa baba.
Sio za kweli eh? Ina maana mimi muongo. Ina maana mimi sijui.
Huyo alokuletea sio wewe muongo, huyo alokuletea taarifa alokuletea sivyo baba.
Sikiliza bwana, sikiliza. Wewe na mimi alotangulia tunajua nani?
Wewe baba.
Mimi eh? Ukitaka kuapa kukaa. Ukitaka kile kilichokuondoa hapa ukifanye kile kile sasa urudi tupae na ungo.
So mzee Msisiri, karibu karibu kwenye Inside Bongo Wood.
Asante sana.
Yaani kazi yetu hapa tunawatafuta nyinyi wasanii mkiwa location mkifanya yenu tunaona jinsi mnavyofanya. So tukianza tu tunataka kujua ni kitu gani ambacho mnafanya leo.
Kitu tunachokifanya hapa leo tunarekodi sinema ya Jicho la Usiku.
Jicho la Usiku unacheza kama nani na storyline inahusu nini?
Story ya kichawi. Na mimi nacheza kama mhusika mkuu, mkubwa wa wachawi.
Miaka mingapi sasa hivi?
Mimi na kama 56.
56.
Yeah.
Na kwenye sanaa?
Kwenye sanaa kama miaka 20 nafikiri, Kitu kama hicho.
20. Wow, miaka mingi sana.
Mimi nimeanza sanaa mapema sana toka bado kijana. Yeah.
Nataka kujua safari yako ilikuwaje. Tueleze ulianzia wapi hadi siku ya leo.
Mimi bwana, kwanza hawa wazazi wangu walikuwa na idea sanaa. Mimi mjomba wangu alomwachia ziwa mama alikuwa anapiga ule mganda wa uhuru. Anapiga mganda ule wa uhuru, Nyerere anatoka na Yuno. Mpigaji ngoma ni mjomba wangu mimi, alikuwa anaitwa Mkwavi bin Masai. Lilikuwa refu refu hivyo. Sasa imekwenda, mimi nilipokuwa shule kipaji kaanza kujitokeza, mimi nikawa napiga bendi kubwa. Rashidi Pembe yule alikuwa ananipigia filimbi. Rashidi Pembe wa vijana. Na mdogo wake Mbaraka Mwinshehe alikuwa anapiga drum, Matata ambaye alikuwa anapiga rhythm Masika hivi. Kwa hiyo imekwenda, mimi nilipomaliza shule nikaja Dar es Salaam kwa baba.
Pana bwana mmoja anaitwa Dr. Tamba. Dr. Tamba nafikiri mdogo wake anaitwa Sultan Tamba, na mtu wa sinema vile vile. Akanambia, Msisiri, wewe ni msanii, karakta yako inafaa kuwa msanii. Akanipeleka Kaole kufanya mazoezi. Akaanzisha kikundi chake cha Tamba. Nikaona pale na kina Musa Banzi. Ndio mpaka nimefikia hivi sasa.
Wow. Wow. Unataka kujua unapokubali kushirikishwa katika filamu ni kitu gani ambacho unazingatia kabla ukubali?
Kwanza nazingatia muda.
Muda.
Bwana, mimi na sinema yangu mkataba uwapa, kesho ufike muda fulani. Basi muda ule ule na mimi nazingatia ule ule.
Na unapokuwa location, ha? Wakati shooting inaendelea, mawazo yako yanakuwa yapi?
Kwanza mimi kila sinema ninaicheza, hata hapa nimefanya interview tayari hapa, najikuta kama ndo sinema yangu ya kwanza. Kila sinema ninaicheza, hata wewe leo ukinipa script, najikuta kama ndo naanza.
Kama ya kwanza.
Nakuwa na morali wa juu.
Na tumeona leo. Tumejionea wenyewe leo.
Umejionea eh? Kwenye jicho la usiku.
Kabisa.
Bwana wewe mbona unauliza sana? Alafu umefurahi sana.
Sana. Unafurahisha sana.
Una upendo. Kenya kuna uchawi?
Si kuzungumzia hayo. Tuzungumze kuhusiana na unapokuwa wewe kwenye sanaa. Wewe kama wewe, mzee kama wewe, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo? Labda kwa mashabiki, labda kwa familia, kwa sasa sitaki kuzungumzia yale ya kitambo. Saa hii.
Changamoto katika sanaa ipo. Kwanza pamoja na uzee wangu huu, lakini totozi. Ala.
Toto za kusumbua eh?
Sio star.
Oh, okay. Alafu ni vipi
Mimi nawapotezea kwa sababu nina mke.
unafanya nini?
Nawapotezea, najali sanaa. Ndio maisha yangu na natii kabisa. Maisha yangu yanaendea na sanaa.
Wow.
Yeah.
Niambie swali la mwisho. Lazima ukiingia kwenye sanaa ulikuwa na mtu ambaye ulikuwa unamwangalia sana. Role model wako humu nchini ama katika ngazi za kimataifa ni nani?
Mimi mpaka hapa nilipofika, kuna mzee mmoja Nigeria, yani hata ile mifumo yake ndo naendana naye mimi. Yeye anacheza sanaa ile ya kufikirika. Ukimwona hata kama hakuongea, unajua pale anataka kuzalisha kitu. Hasa mfumo ule ndio unakwenda nao. Sio hapa, hapa hakuna. Hapa hakuna anaye, yani yule wa kumwangalia mpaka mimi nimfuate hakuna. Ila kuna msanii mmoja Nigeria, ni mtu mzima sana. Anacheza penginepo uchawi, penginepo kilema, penginepo utajiri. Jina lake silifahamu, silikumbuki, lakini nitalitafuta kama mahojiano mengine yapo nitakutajia. Bwana yule mzee nilikwambia siku ile ni mzee fulani. Yeye kwa kweli ile mifumo yake ndo mimi inaniingia kichwani, ndo nafuata hiyo.
Wow.
Yeah.
Asante sana. Sanaa inalipa?
Kwa hiyo mimi na sanaa inalipa.
Inalipa. Nataka tupumzike, tutakaporejea tuzungumze kuhusiana na maisha yako ya nyumbani.
Asante.
Ikiwezekana tupeleke kwako pia.
Nyumbani kwangu nitawapeleka.
Sawa sawa?
Nitawapeleka.
Nashukuru.
Asante sana. Asante bwana.
So stand by mtu wangu, tunarejea baada ya muda usio mrefu tukiwa na mzee Msisiri, tunaelekea nyumbani kwake.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
E bwana, karibu tena basi ndani ya Inside Bongo World, tuko na mzee Msisiri sasa. Tumemaliza kuhusiana na shughuli zake za uigizaji na sasa tuko kwake nyumbani. Atueleze maisha yake nyumbani yanakaa vipi. Karibu tena mzee wangu.
Asante sana bwana.
Naam. Tushamaliza kuhusiana na uigizaji na sasa tunataka kujua kuhusiana na maisha yako ya nyumbani. Wewe ni mtu wa aina gani unapokuwa nyumbani, maisha yako yanakaa vipi? Lakini kwanza tuanzie, ulizaliwa lini? Ulizaliwa wapi? Ulikulia wapi? Ulisomea wapi? Vitu kama hivyo. Mbali.
Mimi bwana nimezaliwa kijiji cha Tulini, kata ya Chakenge, tarafa ya Mzenga, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, Coast Region.
Mwaka gani?
Lakini wazungu lazima.
Lazima.
Mimi miaka ya 55.
55.
Imepanda kidogo.
So ulikulia huko, ukasomea huko ama?
Mimi bwana, baada mimi unajua baba yangu mimi alikuwa anafanya kazi kwa mzungu, Nasoro Msisiri. Alikuwa anafanya kazi kwa mzungu, maisha yake yalikuwa hapa Tanga, hapa Tanga. Kwa hiyo akaamua kuja kuoa kule nyumbani. Sasa sisi mila zetu, mama anapokuwa mjamzito lazima arudishwe kwao. Ndio maana mimi mama kajifungulia nyumbani, mimi nikazaliwa kule nyumbani. Lakini makuzi yangu mimi yalikuwa mtaa wa Udoe Kariakoo.
Nyumba Biti Msafiri namba 10 Kariakoo.
Eh. Tuzungumze kuhusu masomo hivi.
Masomo mimi bwana, elimu yangu ya kwanza kabisa nimeanzia shule ya Tapa.
Okay.
Mimi na Juma Mkambi mchezaji wa Yanga yule.
Mm.
Tumeanza pamoja shule ya Tapa Kigogo, zizi la ng'ombe.
Ah.
Baadaye mimi nikapelekwa Msimbazi Center pale.
Mm.
Sasa baba yangu mimi mdogo Mzee Rajabu alikuwa mtu wa dini. Ile shule inamilikiwa na kanisa Katoliki Msimbazi.
Mm.
Babangu mdogo akapaniki na ile hali, akaja akamgombeza kakake ambaye mimi nilikuwa babangu mzazi.
Mm.
Mimi nikachukuliwa kwa nguvu ya babangu mdogo nikapelekwa Mzenga. Hapa kanitoa darasa la 4, lakini sasa pale Mzenga nikaanza tena la pili mwaka 68.
What? Mm.
Unaona bwana, nikaanza tena la pili pale Mzenga,
Naona sasa. Mm.
kaendelea endelea, nikamaliza pale elimu ya msingi. Nilipomaliza elimu ya msingi ikabidi nirudi tena wakati huo tena baba akishapata kibanda chake hapa Mburahati Madoto.
Mm.
Ile nyumba pale kaijenga mwaka 65 mwezi wa 11.
Okay.
Wakati huo mimi ndo ninasoma hapo Msimbazi Center.
Ah.
Sasa niliporudi baba akanitafutia kazi Urafiki Friendship Textile Mill. Bi maana wanaomaliza darasa la 7 wakati huo pale.
Ah.
Nafikiri Urafiki unaisikia.
Mm.
Pale mimi nimefanya kazi miaka 19. Nilipoacha sasa nikaanza kuingia katika biashara sasa ya kahawa.
Aha.
Hii biashara ya kahawa ndio ikanipa mtazamo mzima wa kuingia kwenye sanaa, kwa sababu pale walikuwa wanakuja watu.
Mm. Mm.
Nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Mheshimiwa Liundi, alikuwa mteja wangu, wakubwa wakubwa mpaka mapolisi mimi walikuwa wanakunywa kahawa kwangu.
Mm. Mm.
Kipindi cha uchaguzi mwaka 95 mpaka serikali kuwa na wasiwasi na kile kijiwe.
Mm.
Lakini rafiki yangu bwana Maneno Tamba, Maneno Abdalla Tamba, Dr.
Mm.
Tamba almaarufu anaitwa hivyo, yeye akalisajili lile baraza la kahawa kisheria, nikawa na hati kabisa ya usajili ya pale, watu wanajaa, mapolisi wanakuja, wanifanye chochote.
Mm. Ah. Okay. Ya usajili. Wow.
Mpaka yule bwana Tamba akaniambia, wewe kwa akili zako na kupeleka Chuchu Sound ukae bwana Nizamu. Mimi hii miziki nimeanza kuijua, vijana wadogo wadogo wote mimi nimeonea kwenye miziki Waziri Sonyo, Omari Mkali, hivi ananisikia, Mau Santiago, Gabi Katanga, Terminator, wale wote wale nimewalikuwa mkononi mwangu.
Mm. Eh. Eh. Ah.
Baadaye akaniambia, unajua msanii wewe ni msanii msiri wewe. Sasa mimi nataka nikupe kipaji chako kama nilivyosema kule shamba.
Mm.
Na kweli msaada wake ndo nimefikia hapa, lakini shukrani kubwa sana zimwendee Maneno Abdalla Tamba.
Mm. Okay.
Mwenyezi Mungu haya alionifanyia mimi basi atamlipa yeye, sio mimi.
Mm. Mm.
Mimi sina uwezo kumlipa.
Biashara bado unaendelea kawa ama ili?
Biashara ya kahawa haimekufa tena, si unajua location mara ya Tanga, mara Iringa, mara Mbeya.
Okay. Yeah. Mm. Okay. Yeah. Nataka kujua unapokuwa nyumbani, we ni mtu aina
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.